Nampigia simu bosi wangu, ni mtoto wa kike ambaye anajituma katika masuala ya podcast haya. Amepiga piga podcast kadhaa. Hivi tunavyoongea yuko Zanzibar katika Kizimkazi Festival.
Naam. Ala.
Alipokuja ulimwenguni, wazazi walimpatia jina amazing sana.
Ndio.
Yeye kuja mjini hapa hivi alipewa jina Victory Wamocho. Ye Wamocho.
Victory wa Mocho. Naam.
Ye saizi amejipatia jina Vickie Vickinah ya kutafutia unga.
Ala. Ndio.
Ni mtu wa karibu sana wa
The incoming governor 047.
Nairobi County. E bwana Kasipul Chawa. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Mimi ukiniuliza vyuma vinakulana.
Ala.
Lakini bwana tasemaje najua nini mimi Mjaluo? Fadhali useme wewe Mdigo, nikisema mimi nitaambua natoka katika maji baridi. Wewe angalau utaambua kutoka maji chumvi. Tafute Vickie Vickinah.
Wamwambea kweli yani. Da.
Vickie Vickinah, inakuwaje?
Nipo shwari kabisa.
Yaani tunaona unatesa Zanzibari tu mama.
Hey! Ah, jamani Bili, kazi.
Pesa ni nzuri Viki.
Bado pesa ni nzuri, lakini sasa tuko hapa kuitafuta.
Ah, si kwamba umeenda kuitumia.
Ah, sasa tumekuja kutafuta jamani.
Okay.
Ndio.
Zanzibar ikoje?
Zanzibar ipo shwari. Hey, Tanzania in general is a very good country kabisa kabisa sana.
Mm.
Sasa jua swali ni bosi wake anataka ugavana Nairobi.
Ehe.
Zanzibar si ameenda kutafuta mganga bro?
Eh.
Aha.
Ah, jamani, sasa mbona wanipigia niongee mambo ya bosi wangu ama nimpe simu muulize?
Yuko hapo.
Ah, pengine sasa muulize yeye mwenyewe, mimi namheshimu.
Naam.
Eh, eh,
Kama kampeni zake ni za Kanairo, Zanzibari kuna kura zake.
eh. Ah, si unajua yeye sasa ni anasimamia East Africa yote kuleta muungano pamoja, so lazima yeye ni mtu ambaye ana travel.
Oe.
Ungemwambia ameenda kutafuta like minded people ili aweze kufund hii kampeni ya 2027.
Eh, eh, mimi ni wapee mwongee bosi mwenyewe basi aongee.
Oh, kuna Kizimkazi Festival.
Eh.
By the way, kazaliwa kule.
Kazaliwa huku Kizimkazi.
Kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Aha.
Tunapigia Mkenya tueleza ishu ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau. Vickie Vickinah, yako itakuwa gani?
Mm, yes. Hey, nikikaa nikumbuke kuna kitu ambacho naweza kisema, it was a learning lesson to me.
Tupe tufe.
Kuna wakati ambapo nilikuwa high school, tulikuwa tumeenda funky kidogo hivi, so tukakuwa sisi ni students, tumeenda kwenye foleni pale supermarket jioni, tunapanga tununue vitu kidogo tuende navyo shule. Sasa kukakuwa ambapo wanafunzi wamejaa, wamepanga foleni. Mmoja wa wanaitwaje, mkazi wa pale akakuja akasema, ah, jamani, nahitaji kuingia kwenye hii foleni, mnisaidie. Hao wanafunzi wengine wakakataa nini, but alipokuja kwangu nikamwachia akaingia kwenye foleni, na kuingia hivyo, huyo mtu alinipatia around 30,000 Kenya shillings out of nowhere.
Naam. So nasema ukakula 30,000 ya huyu jamaa.
So wengine walishangaa wakasema, ah, tungejua tungempisha tumpatie njia, lakini sasa zilikuwa zangu nikapeleka nyumbani.
Hizo hela mwalimu akakula ama ikakuwa zako?
Unajua walimu hawakuona, tulikuwa tuna wanafunzi.
Hawa wanafunzi wengine wakukuibia ama ni ilikuwa day school?
Ah, no, ilikuwa boarding school. Waliangalia tu, najua hiyo wakati of course wangekuitisha hela, ni ile tu kuangalia na kutamani. Na kutamani tu kusema ah, nikaziweka safe vizuri.
So ukaziweka safe kwa box yako mpaka end term.
Unajua mi high school mtu angeniharass
Kwa sababu
kwa sababu unajua babangu alikuwa county director of education pale Trans Nzoia.
so alikuwa anakuogopa. So ukafika nazo home mzazi akukupa hata ndururu. Hiyo ndio shida tena ingine.
Akasema ataiweka kwenye school fees.
Wazazi wa Kiafrika bwana.
Lakini saa hii ningejua jamani, hizo pesa ningekuwa nilizisave.
Najua ni kitu memory sana.
Asante.
Shukrani sana kuongea nasi Vickie Vickinah. Wewe bwana, enda Kizimkazi Festival.
Mwanangu, at least tumeongea na Vickie Vickinah pale Tanzania. Wameenda kurepresent Kenya. Na jamaa ambaye ni ndugu yetu incoming governor 2027. Siku hizi mwanangu anapaki barabarani na swali, alafu anaendelea safari.
Nzuri sana hiyo. Ukiangalia sijda toka hapa mpaka kwenye utosi.
Watu wanauliza mbona Bili amekuwa kiswali miaka yote hii haoni sijida, kumbe Kasipula anajisiriga tu kwenye yani watu bwana wana maneno kweli yani.
Bro, si fresh bwana. Yaani Mbaruk mwenzako anajaribu kujipresent kwa watu angalau mauzo atokee vizuri. Wewe unasema anajisugua kwa ukuta.
Mi nimesema watu, si mimi. Mi na report tu kenye watu wanasema. Una nini bili mia ukiipata mahali Na hii
Ah, njoo tukulipe. Ah, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.